Faidika na Mawaidha Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi sayyidina Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, tunaendelea katika hoja za wanaosema kwamba sifa za dhati za Allah subhanahu wa ta'ala zimezidi juu ya dhati yake. Sheikh Ahmad Al-Khalili anasema wastadalla Al-Ghazali lilqawli biziyadati as-sifati ala adh-dhat bi anna qawla al-qa'ili alimun bila ilm kaqawlihi ghaniyun bila mal wa ilm bila ma'lum wa ma'lumun bila alim. Amesema kwamba Al-Imam Al-Ghazali ametoa dalili ya kwamba sifa za dhati za Allah Subhanahu wa Ta'ala ziko juu ya dhati yake, kwa sababu ikiwa atatokea mtu aseme kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni alim, lakini elimu yake ni dhati yake wala si kitu chengine, itakuwa ni sawa sawa na mtu aseme kwamba fulani ana mali lakini mali yake ni yeye mwenyewe na si kitu chengine. Lakini pia kauli hiyo itakuwa ni sawa sawa na kusema fulani anajua lakini hicho anachokijua hakipo, au ni sawa sawa na kusema kutaja elimu anayo fulani lakini huyo fulani mwenyewe hayupo. Anasema fa inna hadhihi thalatha, vitu hivi vitatu, mutalazima, ni vyenye mafungamano, alilmu walalim walmalum, elimu na mwenye elimu na hicho kinachojulikana, ni vitu vitatu ambavyo lazima vifungamane, anayejua na kujua na hicho kinachojulikana, ni lazima vitu hivi vitatu vifungamane. Kalqatli walmaqtul walqatil, kama vile ilivyokuwa kuna mafungamano kati ya muuaji na kilichouliwa na kuua. Fakama la yutasawwaru qatilun bila qatlin wala qatil, kadhalika la yutasawwaru alimun bila ilm wala ilm bila ma'lum wala ma'lum bila alim. Kama vile ambavyo haiwezekani kufikirika kupatikana muuaji bila ya kupatikana kifo na bila ya kupatikana aliyeuliwa, basi hal kadhalika haiwezekani kufikirika kupatikana elimu bila ya kupatikana mwenye elimu, wala haiwezekani kupatikana mwenye elimu bila ya kupatikana elimu, wala haiwezekani kupatikana mwenye elimu na elimu isipokuwa kitapatikana hicho kilichofahamika, hicho kilichojulikana. Bal hadhihi athalathatu mutalazimatun fil aql, lakini vitu hivi vitatu kwenye akili ni vitu ambavyo lazima ukizungumza kimoja lazima vyote vitatu vitakuja. Ukizungumza fulani ni alim, utaulizwa ana elimu gani? Ina maana kwa kusema kwamba fulani ana elimu, ushataja elimu Ushamtaja huyo mwenye elimu, na hapo hapo inaingia hiyo elimu alionayo, kwa sababu ukiulizwa na elimu gani lazima uiseme ni elimu gani. Kwa hivyo vitu hivi vitatu ni vitu ambavyo vina mafungamano, la yanfaku ba'daha an ba'd, haviwezi kuachana vitu hivi vitatu. Faman jawaza infikaka alalimi anil ilm, yule ambaye atakuwa anajuzisha na kusema kwamba inawezekana alim akatengana na elimu yake, ikawa mtu ni alim wala hana elimu, falyujawiz infikakahu anil ma'lum, basi vile vile itabidi iwe kwake yeye huyu inajuzu, inafaa kwamba kuna mtu ni alim lakini hicho alichokijua hakijulikani, hakipo. Wa infikak alilmi anil alim, na vile vile ajuzishe kutengana elimu na huyu alim. Idh la farqa baina hadhihi sifat, kwa sababu hakuna tofauti yoyote katika sifa hizi. Maneno hayo ukiyataka rudi katika Al-Ghazali Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad, Ihya Ulum Ad-Din, الركن الثاني العلم بصفات الله تعالى، الأصل العاشر، juzuu ya kwanza ukurasa wa 110, Darul Ma'rifa, Beirut, biduni tab'a. Watabaahu ala ma qal Az-Zubaidi fi sharhihi Ithaf As-Sadati Al-Muttaqin. Na maneno kama hayo ameyasema al-Imamu Zubaidi katika kusherehesha kitabu Ithafu As-Sadati Al-Muttaqin. Ukiyataka hayo pia rudi katika Ithaf As-Sadat Al-Muttaqin juzuu ya pili ukurasa wa 245. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine katika darsa ijayo. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.